Mtazamaji wa Njombe TV, kama ilivyo ada, sisi huwa tunakuletea stori ambazo zinakutoa kutoka kwenye umasikini kwenda kwenye utajiri. Na hii leo tumetembelea shamba la mkulima bora kabisa ambaye alipata tuzo kwenye mashindano au kwenye maonyesho ya kilimo ya Nane Nane mwaka huu pale jijini Mbeya. Naye si mwingine ni Msuya. Shamba lake liko hapa katika kijiji cha Nundu, halmashauri ya mji wa Njombe. Ama kweli alistahili kupewa tuzo kulingana na uwekezaji alioufanya. Matunda mpaka leo anasema hajavuna tangu msimu wa kuchuma ulivyoanza. Yeye anaamini kwamba msimu wa kuuza matunda katika soko la dunia ni mwezi wa 8. Kwa hivyo mpaka leo bado hajauza. Ama kweli unaweza kuja hapa ukajifunza ukaona kilimo cha kisasa, anatumia teknolojia mbalimbali ikiwemo teknolojia za umwagiliaji pamoja na kuhakikisha mbolea zinawekwa. Nisikupe maneno mengi na kuunganisha moja kwa moja, huyu hapa mwenyewe Bwana Msuya atakueleza mambo mbalimbali kuhusiana na kilimo, lakini pia ametoa ushauri kwa serikali ikiwemo kuwekeza kwenye miundombinu ya barabara kwenye maeneo ambayo yana uwekezaji, lakini vile vile ametoa ushauri kwenye mashamba hayo kuwepo na maji. Kuna uwekezaji mkubwa wa parachichi unakuja hapa Njombe. Ulikuwa unajua hilo? Kama ulikuwa ulijui, mfuatilie Bwana Msuya ambaye atakueleza uwekezaji huo mkubwa unatakiwa uzingatie vitu gani. Mimi ni Prosper Mfugale na hii ni TV yako pendwa ya Njombe TV.
Walivyokuwa wanashindanisha kwa perimeter zao, basi namshukuru Mungu mimi nikaibuka kuwa mshindi. Na ndio maana huwa anasema ushindi huu sio wa kwangu peke yangu. Huu ushindi ni wa mkoa na ni wa taifa zima.
Hongera sana.
Mtangazaji, mimi majina yangu ni naitwa Frank Timothy Msuya. Ni mkulima ambaye namiliki shamba la Havila Farm. Havila Farm iko kijiji cha Nundu, kata ya Kobi. Ni kilomita 9 kutoka mjini Njombe Center. Mtangazaji, swali lako linahusu kimsingi bei ya parachichi msimu huu. Bei ya parachichi msimu huu imekuwa nzuri na itaendelea kuwa nzuri. Lakini pia kuna mambo ambayo ni ya kuzingatia ili tufanye vizuri zaidi. Kinachosababisha bei iwe nzuri huwa ni uhitaji. Demand and supply. Sasa parachichi kwa sasa, kwa sababu uhitaji ni mkubwa, hata bei imeongezeka. Lakini pia tunaweza kusema haya mambo yametokana na juhudi za serikali. Kwanza nipende kusema namshukuru Mungu sana, na nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo amefikiria wakulima wanavyopata shida na akaona atoe ruzuku. Ruzuku imesaidia sana kuongeza uzalishaji. Ikumbukwe zao la parachichi tunahitaji mbolea za samadi, lakini tunahitaji pia mbolea za viwandani. Sasa safari hii wakulima wametumia vizuri zaidi mbolea za viwandani pia, kwa sababu bei imeshuka kwa sababu ya ruzuku. Lakini pia kwa maana ya halmashauri ya mji, tunashukuru serikali ya mkoa, halmashauri yenyewe, mkurugenzi, maafisa kilimo na madiwani wetu kuweza kukubali ombi la wakulima na kutupa dawa hizi za kuzuia uharibifu wa wadudu. Halmashauri imetoa homoni bure. Ile homoni huwa inaitwa Philomene, ambayo kwa kawaida ni homoni ambayo inawakamata wale wadudu nondo ambao huwa wanasababisha athari kubwa kwenye parachichi na hata kufikia kuwa ni reject. Ndio maana unakuta kuna parachichi inauzwa shilingi 300 kilo, hiyo ni reject. Alafu kuna parachichi inauzwa 1500 mpaka 1800 mpaka 2000. Sasa haya yote yametokana kwa juhudi ya serikali lakini na juhudi za wakulima. Sasa nianzie na swala hilo la mimi personal ambalo linahusiana na kwa nini mmepita mashambani mmeona hatujavuna mpaka saizi. Sisi tuna lengo kuu. Lengo kuu ni kuifanya dunia ipokee zao la parachichi likiwa limekomaa. Ya pili, kuifanya dunia ipate tunda tamu, delicious food. Lakini lengo la nne, la tatu, ipatikane parachichi mwezi Agosti mpaka Desemba. Sasa utakuja maswali utauliza, kwa nini Agosti? Na inakuwaje upate machua na utamu? Mwezi Agosti ni kipindi ambacho dunia nzima haina parachichi, inahangaika kwa ajili ya parachichi. Kama nilivyosema awali, kipindi hicho sasa ndio ile demand and supply curve inapoanza sasa, kwamba supply ikiwa kidogo, demand inakuwa kubwa, na maana yake na bei zinabadilika. Kwa hiyo lengo la Havila Farm ni kwamba parachichi hili linalotoka mwezi huu, kwanza tutauza kwa bei nzuri. Na oda mbalimbali hapa za kutosha tu. Kwa hiyo naangalia ni wapi ambapo naweza nikapata vizuri zaidi. Lakini tayari tunao watu ambao tumesha wasiana nao kwa ajili ya kuchukua hizi parachichi. Sasa ikumbuke kwamba kama wewe umeuza parachichi mwezi wa pili, alafu mimi nalitoa mwezi huu wa Agosti, hebu fikiria, yani hata ule muuzia mwenyewe hicho alichokula kilikuwaje? Na hali ya parachichi unavyoiona saizi shambani, limekomaa, mengine yameshaanza kubadilisha rangi. Sasa ufikirie mwenyewe huyo mtu anayekula, aliyekula parachichi lenye testi ni yupi? Kwa hiyo unaweza pia kitu kingine ukajiuliza, hivi ni uzito kiasi gani ambao umeupoteza ulipouza mwezi wa pili? Kwa sababu saizi unaona anaweka miti chini kuzuia matunda yanaelekea chini, yani matawi yanaelekea chini. Yanavyoelekea chini maana yake there's more weight yanapata kutoka ardhini, chakula kimeingia na sasa uzito unaongezeka. Unaweza kuona size ya tunda na ile ubora wa hata wa rangi, ubora wa shape na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikuthibitishie kwamba kwa vyote vile mtu aliuza kreti likiwa na kilo mwezi wa pili, kreti na kilo 15 mpaka 20. Lakini saizi kreti mimi nitaliuza lina kilo kuanzia 19 mpaka 30.
Umesema kwamba msimu mzuri wa kuvuna ni mwezi wa 8. Unaweza kutoa ushauri gani kwa serikali ambayo inawasimamia wakulima, lakini kwa wakulima wenyewe kuhakikisha kwamba wauze msimu huo ili wapate faida kubwa?
Sasa haya ni mambo ambayo yanatakiwa yafanyike kwa makusudi kabisa, kwa sababu kama tunaona kabisa mwezi wa pili parachichi nyingi zimeenda nje na zimechukuliwa na wenzetu labda wa nchi jirani. Kule zilikoenda zimemwagwa nyingi sana. Tumeona India zimemwagwa, tumeona wapi zimemwagwa. Na sasa hatujui sentence gani inayotumika kule, kwamba watasema ni za kwao au watasema ni za kwetu. Kwa sababu kipindi hicho mwezi wa pili pia dunia inakuwa na uhaba wa parachichi. Kwa hiyo watu wana take loophole. Ukumbuke hao wenzetu majirani kipindi hicho hawauzi ya kwao. Soko la kwao limekuja kutangazwa mwezi wa 5, na anayetangaza ni kiongozi, sio tu mkulima anaanza kujichumia. Kwa hiyo tunaomba kabisa hizi horticultural crops ziwe zinatangazwa kwa maeneo, lakini zitangazwe na viongozi kwamba soko limefunguliwa. Hebu nikuambie, ukienda kwenye zao la korosho, msimu unatangazwa kwamba sasa ni msimu na unatangazwa na viongozi. Kwa nini usifikiri pamba ni hivyo hivyo? Ni soko linatangazwa.
Sasa kwa kufanya hivyo tunaweza tukaiongezea nchi kwanza sifa yake ya kuwa na zao lenye ubora kuliko ambavyo sasa ya kule hatujui nini kinafanyika huko, nani anasema hili ni la wapi la wapi, yakiwa huko sokoni nani anajua? Kwa hiyo tunaweza tunachafua soko la nchi yetu, na ndio maana mimi namshukuru sana Rais, mkuu wa mkoa na hao wakurugenzi kwa jinsi walivyofikiri kuhusu hii project ya Mfriga. Ile inaenda kututengenezea brand ambayo itatoka Tanzania na ambayo itakuwa inasimamiwa kwenye mwamvuli wa serikali. Sasa ninashauri soko la parachichi litangazwe. Kama linatangazwa na mkuu wa mkoa, ikifika mwezi ule ambao ile eneo umekomaa. Kwa mfano tuna maeneo ya haya ya joto haya na miti ile aina ya fuete, yale yanakomaa mapema. Kwa hiyo ata announce kuhusu eneo lile kwamba sasa soko limefunguliwa kule, kwa sababu anayetoa kibali pia cha kuchuma si Wizara ya Kilimo kupitia halmashauri. Kwa hiyo ina maana itakuwa wanazo mashine za kupima, na ndio maana tumeshauri kwamba zinunuliwe mashine za kupima ukomavu. Sasa hizi mimi nikitaka kupima ukomavu hapa mpaka nipeleke parachichi Kibidula. Kwa hiyo halmashauri zinunue, kwa sababu hii parachichi inawapa sesi, na parachichi inayoingia pale ikiwa imekomaa ina kiwango, inaacha sesi pale kuliko iache shambani kama reject kwenda kwa ajili ya shughuli nyingine, na bei inakuwa ndogo na haina nani. Sasa soko litangazwe lile la awali kwa maeneo husika. Soko lile maeneo mengine ambayo yanaweza kuwa mwezi wa kuanzia wa 6, wa 7 au wa 8, litangazwe nalo rasmi ili hao wanunuzi wapewe vibali kwa kipindi hicho. Kwa mambo yote yanawezekana tu, ni swala la kujipanga tu, na serikali yetu ni sikivu. I think watafanya hivyo ili tuongeze kipato, tuongeze hela ya kigeni, tuongeze ajira na tupate maisha bora wa Tanzania.
Ni vitu gani muhimu ambavyo vinapaswa kuwepo katika uwekezaji wa kilimo cha parachichi ili mtu aweze kuvuna zaidi na avune standard? Na labda kama ni
Nilivyosema awali, parachichi ni vitu vikuu vitatu. Kwanza, parachichi inahitaji afya inayotokana na mbolea, mbolea samadi na viwandani. Ya pili, tunahitaji maji kwenye zao la parachichi. Ya tatu, tunahitaji hizi dawa, hormone na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kusaidia kutokuleta reject, kuzuia magonjwa, kuzuia wadudu waharibifu. Hivi vitu vitatu kifanyika na kwa wakati, tutapata zao lililo safi, komaa, na kama maji yapo tutapata maji ya kutosha kwenye maeneo ya uzalishaji, tutapata maparachichi yaliyokomaa. Parachichi huwa halishuki kwenye mti kama kuna unyevunyevu, linaweza kukaa mpaka mwezi Desemba. Kama kuna unyevunyevu chini, bado linaweza kuashumu ukuaji, lakini hata wakati huo limezaa mengine yanaweza kushikilia kwenye mti na matunda yanazaliwa. Kama unavyoona parachichi zipo zimekomaa, lakini kuna parachichi zimezaliwa. Kwa hiyo ni swala la kujipanga tu, na kwa sababu mpango wa rais wetu ni huu wa kuendelea na ruzuku, hilo nafikiri litakuwa halina shida, ni swala la kujipanga tu.
kuna umuhimu gani labda wa serikali kuangalia zaidi maeneo ya uwekezaji kwa kesi ya kupeleka nishati ya umeme na miundombinu ya barabara ili kurahisisha ufikaji wa soko na mambo mengine?
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Swala la serikali kupeleka miundombinu maeneo ya uzalishaji la muhimu sana. Ili tufanikiwe katika mazao yetu, ni lazima tuhakikishe tuna barabara. Nitakupa mfano kwenye zao la chai na zao la parachichi. Kama barabara haifikiki, magari yanakwama na nini, parachichi haiwezi kwenda kwenye park house ikiwa na quality. Chai haiwezi kwenda kiwandani ikiwa na quality. Kwa hiyo barabara zinatakiwa zipelekwe maeneo ya uzalishaji. Mimi namshukuru mama yetu Samia na uongozi wa mkoa, haswa nikizungumzia haswa hao TARURA, tulivyowaeleza na kupitia mbunge wetu kuhusu mambo ya barabara, Wametutengenezea barabara tofauti na awali ilikuwa parachichi litoke bondeni pale, likifika kule limesukwasukwa, limeshapunguza ubora. Likifika kule na michubuko, kwa hiyo linakuwa tayari limeshaanza kupata athari. Lakini saa hizi hata naweza nikauza kwa sababu barabara inapitika, nawaambia bwana, hapa ni jirani, barabara iko safi, kwa hiyo price yangu haiwezi kuwa sawa na huko unakoenda ambapo utakuwa na mashaka ya ubora. Lakini kingine tunazungumzia kupeleka miundombinu maeneo ya uzalishaji, maji. Hebu ikumbuke sasa, mama anahangaikia hiyo Nyerere Gorge. Umeme utazalishwa kule. Umeme ukizalishwa kule utaupeleka wapi? Ukichukua kosti za kwa mfano kuleta nguzo maeneo haya kwetu hapa. Nguzo unazozileta hapa ni tofauti na ambazo unapeleka kwenye kijiji. Kijiji utapeleka nguzo 2000. Mimi ukiniletea nguzo hapa zinahitajika 17 20. Tayari nishapata umeme. Mimi kwa mwezi nitakulipa kuanzia 700,000 na kuendelea. Sawa? Ili nipate maji. Kijiji kule umesambaza nguzo 2000. Umeme kijiji kizima labda 600,000. TANESCO itajiendesha? Huwezi kujiendesha. Kwa hiyo kila siku serikali itakuwa inapata ruzuku. Hii ni mambo ya hesabu tu, ni very simple. Kwa hiyo saizi serikali ijielekeze kupeleka umeme maeneo ya uzalishaji. Maji tunao mabondeni. Sasa yanatakiwa afike mlimani huku. Lakini pia waweke mabwawa ambayo wanaweka purposely mabwawa. Tunaacha maji yanaenda baharini. Yakienda ni forever, hayarudi. Hayarudi. Kwa hiyo tungeweka mabwawa, tungeongeza swala la kupata maji ya uhakika. Pamoja na kwamba tunashukuru juzi mama amezindua gari pale la visima, lakini tujielekeze pia kwenye miundombinu ya kuweka mabwawa purposely kwenye maeneo ya uzalishaji. Mabwawa madogo madogo ambayo yatasaidia skimu za irrigation, ili sasa maji yawe yanapatikana kwa ajili ya mambo ya irrigation.
Okay.
Kwa hiyo hivyo vitu ni vya muhimu sana. Kuwa na barabara, kuwa na umeme ni vitu vya muhimu sana maeneo ya uzalishaji, ili tuongeze quality ya product zetu za horticulture crops. Lakini kingine ni lazima tuwe na national cold rooms kwenye maeneo ya muhimu. Ikumbuke saizi hii hasi, nenda Dar es Salaam huwezi kuikuta. Nenda Dodoma huwezi kuikuta. Nenda Mwanza huwezi kuikuta. Sasa huu umeme utakapokuwa umetoka tayari mama ameshauzalisha. Anasema mwezi wa 6 utakuwa tayari. Tulitakiwa tuwe na hizi national cold rooms kwenye mikoa hii mikubwa mikubwa. Kwa mfano Dodoma, tuwe na Dar es Salaam, tuwe na Mwanza. Mwanza itasupply hizi nchi za huko jirani ili wakulima waweze kupeleka products zao pale wanaweka. Unaenda pale kwenye national cold room, unaweka mzigo wako, umefika salama, unaendelea kupata baridi, wewe unatoa unauza kulingana na demand iliyoko pale. Sasa hizi mimi nikitoka na parachichi hapa nifika Dar es Salaam lenyewe lishaoza. Kwa hiyo ndio maana wabongo pale hawezi kupata parachichi ya hasi. Wanakula yale mavibuyu kama ya Dar es Salaam yalitoka sijui nchi jirani huko. Hana utamu wote yale. Au yaliyotikiswa miti kule Upareni kule na Uchagani. Yafika pale yameshadondoka na makovu na nini.
Kwa jambo la mwisho, labda umetangazwa kama mkulima bora kwa
Wa Mungu sio wa kwangu, ni ushindi wa Mungu. Ukiwekeza Mungu, Mungu anatoa maarifa na anakutanisha na watu. Mimi nina hazina wataalamu, nimekuwa napata huduma ya ugani kupitia halmashauri yangu, nimekuwa napata dawa za kilimo kama hizo hormones bure. Mama ametoa, wao tunaziita Asante Samia. Saizi wataalamu wana pikipiki, nikimwita dakika moja tu kwamba nina tatizo shambani amefika. Kwa hiyo hii imenisaidia sana kuongeza ubora. Lakini pia mbolea ruzuku imekuwa bei nafuu. Sasa ukichanganya na hazina ya Mungu anayetoa maarifa, hayo ndio mambo yameleta ushindi. Na huu ushindi sio wa kwangu mwenyewe. Huu ushindi ni wa mkoa, ni wa kanda, ni wa taifa. Kwa sababu umepewa bure, toa bure. Nafikiri nisingeshinda msingenifuata hapa. Sasa mmenifuata hapa, mimi naieleza nchi.
Kwamba maeneo yanayofaa kulima parachichi tulime, kwa sababu hata tungelima wote hayatatosheleza. Hebu tufikirie kama Mexico kiasi wanacholima kwa wiki wanaingiza container ngapi katika wiki sokoni, lakini bado unaona demand ni kubwa, kwa sababu parachichi ina matumizi mengi. Utalitumia kwa dawa, sawa, koko hilo, utalitumia kwa chakula lenyewe na lina mlo kamili, utalitumia kwa ajili ya hizi cosmetics, utatumia hayo mabaki yake kulishia wanyama na vitu vingi chungu mzima. Kwa hiyo halitoshelezi, hata tungelima Watanzania wote, au hii miti iliyo tulionayo ingebadilishwa kuwa parachichi, bado halitoshi. Na ndio njia ya kupata hela ya kigeni. Kwa hiyo mimi ni ushauri wangu kwamba tutie mkazo kwenye horticultural crops, kwa sababu tunaweza kuzimanage katika maeneo husika. Lakini pia nizungumze kidogo kwenye hili swala la nani la issue ya hata ya bandari. Mimi maoni yangu ni kwamba lile wazo ni zuri. Kinachotakiwa sasa ni kuangalia ile mikataba. Sasa hivi ukitaka nikitaka mimi kupeleka nje hii parachichi, maanake container litatoka nchi jirani, alafu livuke mpaka lije hapa. Likija hapa lisubirie, hizo gharama ni za nani? Zinaingia kwenye mkulima, ndio maana bei inashuka. Fanya biashara lazima akubambikie mkulima. Likianza tena kusafiri unabeba wewe. Haya, likifika bandarini kule ndio hivyo, huwezi kupeleka bandari yetu ya Dar es Salaam pale, kwa sababu hakuna supply ya umeme. Inatakiwa ile gari badala ya kutumia mafuta ile diesel pale inaposubiri kuingiza container mle ndani, liwe lina supply ya umeme. Hakuna point za umeme pale za kutosha magari yale. Kwa hiyo tunapeleka kwa wenzetu jirani, tunapeleka hela huko. Kila kitu tunafanya kikienda kule ni hela, ila kinachorudi huku ni gharama. Kwa hiyo mkulima anapata gharama zaidi, anabeba mzigo, bei inakuwa chini. Sasa mimi nilikuwa nafikiri kama inawezekana tunge concentrate kwenye zono hizi za Tanga, Arusha, maana tunazungumzia Tanga Lushoto ile, Arusha tunazungumzia maeneo haya hapa katikati yote yanayozalisha horticultural crops, na mikoa hii ya nyanda za juu kusini, tupeleke horticultural crops kwenye bandari ya Tanga, itengenezwe purposely kule, kuandaliwe kwa ajili kupokea kule, itatusaidia zaidi. Ili tuiache Dar es Salaam iwe na vitu vingine hivi vya kupeleka nchi za nje, Burundi, wapi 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 huko. Msongamano umekuwa mkubwa sana pale. Haya mazao yanahitaji yapelekwe kwa haraka zaidi. Kwa hiyo swala la msingi hapa, vijana tuelewe, huku ndio kwenye ajira kwenye kilimo. Kwa hiyo tukitaka ajira sasa, lazima tutengeneze mazingira mazuri ya bandarini ambapo ndio tunapovushia mali zetu tukakompiti. Ndege tunayo sawa, tunaweza kuvuka bahari kwa ndege, lakini ndege iko moja, zakiwa ziongezeke. Haya, bandarini hatuna meli, hatuna miundombinu ya kutosha, tunafanyeje? Kwa hiyo ni kama tumekalia kutibovu. Sasa tuweke wawekezaji, lakini tuangalie ile mikataba ndio ya kujadiliana. Hivyo ndio vitu vya msingi vya kujadiliana. Terms zile ndio tuziangalie, lakini shughuli ziendelee. Vinginevyo tutang'ang'ania hiyo fursa itachukuliwa na watu wengine. Sisi tutakuwa shamba la bibi la kuchukua horticultural crops, zinaonekana nchi jirani inauza zaidi kuliko sisi nje ya nchi. Kwa hiyo watu wanakuja wanashuka airport kule, wanakaa kwenye mahoteli, anaambiwa subiri, naenda kukuchukulia mazao shambani. Kumbe zao wanakuja kuchukua Njombe, kumbe zao wanaenda kuchukua nyanya Lushoto, vitunguu wanaenda kuchukua Mang'ula. Mnunuzi yuko hotelini amepumzika kule kwa wenzetu, anaacha hela ya kigeni pale na kila kitu. Tusiendelee kuwa shamba la bibi, tubadilike kidogo hapo.
Kwenye mashamba yako tumeona matunda. Umechuma mara ngapi tangu msimu ulivyoanza? Na
Mimi sijachuma bwana,
umewezaje kutunza mpaka leo wakati wengine wameshindwa?
kwa sababu nina nia. Nia yangu nimewaambia ni kuhakikisha kwamba natoa zao lililokomaa ambalo ndio lina faida sokoni, zao ambalo litakuwa delicious, mteja atalihitaji na kesho.
Na wamesha test, wanalijua kwa jina hili Havila. Sawa, kuna watu wanataka test hapa. Na kwa sababu hiyo kinachohitajika mimi hapa tena ningeweza kuvuna mwezi wa 9 mpaka wa 10 ni maji. Ndio maana namuomba mama umeme. Mama niletee umeme hapa. Nguzo ziko pale hazijafika hapa. Kwa hiyo vitu vikishakuwepo hapa mimi navuna hata mwezi wa 9 wa 10. Haina shida. Na wakati huo soko linahitaji hivyo vitu, havipo duniani. Na ndio fursa tuliyopewa mkoa wa Njombe. Ndio maana nasisitiza ile block farm inayotakiwa kuanzishwa kule Mfriga tuharakishe kabisa. Hiyo ni fursa. Tatoa ajira
Ushauri ile block farm vitu gani viwe included pale?
pale. No, tunatakiwa tuhakikishe kwamba maji yapo, barabara zipo, vitu vya awali kabisa. Afu ndio tuanze kuallocate mambo mengine. Hivyo ni vitu vya msingi viwepo, wala sio vitu vya kumumunya hivyo. Lazima barabara ziwepo kwenye blocks, kwa sababu hii is a big thing, ile kitu ni kubwa. Lazima maji yawepo, na maji in future sio kuchimba tu visima kusema sijui DAWASA sijui nani yani unatakiwa tuzibe mabwawa maeneo, lakini pamoja na maji ya kuchimba. Na ya kuchimba lazima uangalie distance. Kwa sababu unaweza kuchimba kisima hapa, ukienda kuchimba jirani hapo kikakauka tena. Kwa hiyo lazima tufanye utafiti unaotosha. Kuna mambo mengi sana natakiwa tuyazingatie kabla ya kuanza.
Mi bado.